Watu wangu ni mushene. So iko hivi, Mungai Eve watu wangu, inasemekana kuwa ako hali mahututi, yani ako mgonjwa kabisa. Inasemekana kuwa Mungai Eve amekuwa akistruggle ama akifight depression for the long time kutoka ile time yenye waliachana na Trevor, but inasemekana kuwa amekuwa tu akijifanya kwa social media, but amekuwa mgonjwa. And let me tell you guys, inasemekana kuwa Mungai Eve amefunguka na akasema kuwa ana regret sana kuachana na director Trevor. Amesema tu the moment tu aliachana ndio mambo yake ilianza kuharibika. Alafu pia amesema kuwa watu wenye walikuwa wa karibu na yeye that time, especially girls, alikuwa na wasichana nimesikia wanaitwa girls club. Wale wasichana ndio walimchocha wakamwambia Trevor na yani hataki ufurahie, hataki ujienjoy life, muache toka huku nje alafu utapata maisha mazuri. So saa hizi let me tell you guys, Eve mahali yuko ni mgonjwa, pesa zimemwishia na saa hizi yani ile kitu mbaya zaidi. Unajua kama Trevor angekuwa ameoa ingekuwa kitu ingine, maybe Trevor angemsamehea na wafanye nini na at least wa push life together. Na nyinyi watu si ndio nyinyi tu mlikuwa mnasema ati Trevor anatamani warudiane. Na unaona Trevor saa hizi alichukua ule mrembo na wakaenda sana. Saa hizi wameenda sana na that girl mwenye anaitwa Kiki. Alioa. Sasa Trevor hata akimsamehea atamsamehea aje? Na unajua hata bibi ya Trevor hakuna venye atakubali Trevor aende akafanye kazi na Mungai Eve. Unaona mapenzi iko na wivu, especially kwa mtu wenye unampenda. Unajua pale Eve alitupa dhahabu na alikuwa tu anaambiwa this guy is very very mature. Alafu unajua na ni Trevor si wale, ni mtu wa kuchapa kazi na yeye mwenyewe hataki bullshit, hataki ujinga. Si ulikuwa unaona venye Mungai Eve akienda kufanya tu kitu kadogo hivi ama ameenda pale ameinterview mtu vibaya, hayuko serious, director Trevor anaguruma anamwambia, hey, hujafanya vizuri, yani hata anamshautia. Na anasema director Trevor akiulizwa mbona umefanyia Mungai Eve hivyo, anasema kuwa mimi nataka akuwe mtu mzuri, yani akuwe anafanya interview mpaka president. Unaona, so alikuwa anataka best kutoka kwa Mungai Eve. And guys, I'm 100% sure about that cause unajua kama nani director Trevor hakuwa anataka the best, hangeweka the face yao ikuwe Mungai Eve. Unajua sasa walikuwa wote wawili, but Eve ndio alikuwa the face. Alafu tena the name ilikuwa ya Mungai Eve. Just look at Kenya Diaspora Media mahali iko saa hizi, ile ilikuwa inaitwa Mungai Eve, ile channel yao ya YouTube. Unajua hiyo channel walikuwa wanapata, walisema yani walikuwa wanapata even million per month. Imagine watu wana millions per month na YouTube channel, unaona. Wale watu walikuwa na bloods zinawapatia kazi, but vyenye tu walisprint hivyo. Unajua hata saizi hata Trevor mwenyewe akiulizwa, it have never be the same again hata kwa life yake. Na ndio unasikianga Mungu tu anakupatianga chance moja kwa life. Akikuhurumia tu anakupatia ya pili ya mwisho. Lakini sasa hao walipewa once, okay? Na wakaiharibu ile life yenye walikuwa nayo. Trevor hajaiona hivi na macho tena. Mungai Eve mwenyewe hajawahi iona hivi. Wale watu waligrow sana, yani Mungu aliwabariki tu pamoja na wakagrow, yani wakabro. Ha? Lakini Mungai Eve mimi naonanga kwanza yeye ndiye aliharibu maneno. Cause unajua kitu ya kwanza ukitaka mnini, cause hakuna, sidhani kuna kitu yenye hakuwa amepewa na that man. Imagine mtu mwenye anakufundisha to be the best version of you. Unaona, pesa alikuwa nazo, kuvaa alikuwa nazo, yani amewekwa kwa kamera. Kazi ako nayo, unaona. So kama angekuwa mtu mwenye alikuwa na akili angekuwa mbele. Alafu unajua tena watu wakaanza kumchukia hivyo. Unajua yeye sana alipenda watu walikuwa wamejua kale kasichana kaskini, kasichana kenye kanaongea very polite, mtoto msichana mwenye hana maringo, but the moment alianza kuweka maringo, watu wakakuwa sasa wameanza kumchukia, anaenda kufanya watu interview, yani yeye mwenyewe ana shine, yani hata sijui ni kama nani.
Hakuna venye utaenda kufanyia watu interview na wewe hata una outshine, unaona, unajifanya model na hivyo, hiyo sio life yenye umekuwa nayo. Unajua kama angekuwa mtu mwelevu, angekaa tu vyenye alikuwa. Unaona venye ile life yenye alikuwa na ile kuvaa yenye alikuwa na avae tu decent, lakini watu hapo ndio walianza kumchukia. Unaona, ashaanza kuvaa nguo fupi fupi na anaenda anakaa mbele ya watu, alafu akiulizwa anatukanana. Unajua, acha nikuambie, unaona social media sometimes ni vizuri sana, unaona like kunyenyekea. Sometimes ukifanya kitu, hata unaweza fanya tu kitu kimakusudi, Lakini kitu yenye natakanga wale watu wakikukosoa, kuja uambie pole na uambie sitarudia tena, unaona. Lakini yeye anaambiwa anavaa nguo short na anaona zile comment ni mingi sana, watu wanamkashfu, wanamwambia umevaa nguo fupi fupi, kwa nini unaenda kufanya watu. Instead sasa aone zile comment zimekuwa mingi sana, apologize kwa watu, na yeye anakuja na kiburi na kifua, hamta nini nini maisha yangu. Na wale watu ndio wanampenda, ndio wanamfuata. Si kila kitu watu wa social media wanafaa wakuambie ufanye, but on the other side ukikosea, ukikosolewa, kubali. Unaona, kama hawataki uvae hivyo na wanajua mbona wanakuambia hivyo, unaona. So kama at least angevaa vizuri, cause watu walikuwa wanamuona ni mtu mwenye hata angefanya interview hata president, lakini sasa ile ashaanza kuvaa vibaya, ana respect kwa watu wenye wanampenda. Sasa hapo ndio sasa shida ilikuja, watu wakakuwa tena wameanza kumchukia. So hata the moment wanakuja kuachana na Trevor, ai, watu walikuwa washachoka na Mungai Eve, unaona. So saizi ukapata akafungua YouTube channel, ilienda tu kidogo, hana ile nini passionate ya nini yake, lakini akiwa tu kwa screen tu peke yake. Unajua saizi sasa editing and whatever, kila kitu lazima atafute mtu amfanyie hizo vitu. Hata kama watachukua video lazima pia aandike watu wengine in the behind the scene. So inakuwa ni ngumu sana kwake, but saa hizi Mungai Eve sidhani kama ataonana na director Trevor tena. You know why guys? Juu director Trevor saa hizi ako na Kiki and yani wale watu wanapendana sana. And guys, hata niliona kama walifanyanga harusi, so I don't think sasa Mungai Eve atapata chance pale. Nimeona this guy Mushira akisema kuwa ati amemuongelesha director Trevor na amemuomba waanze kufanya kazi na Mungai Eve. Sasa ni kazi gani watafanya? Wafungue channel ingine ama wafanye nini? Alafu unajua sasa ule Kiki haezi kubali. Hata wewe kama wewe ni wewe unaweza kubali mtu aende akafanya kazi na ex wako na wewe uko pale, wewe ni bibi yake? Haya, haiwezi work. Haiwezi. Alafu unajua wale watu walikuwa wawili, walikuwa master. Kuna watu bado walikuwa wanawapenda wakiwa pamoja. So kuna watu wenye wanaweza wapenda tu wawaone tu wakiwa pamoja. So alafu watu waanze kuchocha and whatever. Ikuwe hivyo. Lakini guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Just know that Mungai Eve mahali yuko saa hizi, she is very very sick, na sisi tutamuombea tu kila la heri. Acheni tu tumuombee Mungu amsaidie tu apone, cause you know, pia ni life. Pia ni life. Kila mtu lazima ana mambo anapitia hapa na pale. So guys, mi nawapenda. See you in the next video. Bye bye and much love.